Asante sana. Naomba nizungumze vitu vichache kuhusiana na mada hii ya leo. Wakati nimekaa pale na Senior Counsel Mpale Mpoki, nikaa namwambia kwamba nafikiri tunatakiwa tupambanue zaidi kuhusu title yenyewe ambayo tunajadili kwamba matukio ya kupotea kwa raia nchini Tanzania. Tunapaswa kuzungumza juu ya matukio ya kupotezwa kwa raia nchini, sio kupotea. Ukisoma Kiingereza chake enforced disappearance sio sawa sawa na voluntary disappearance. Kwa hiyo tusije tunachanganya watu ambao labda hawana akili timamu wanapotea au watoto wanapotea wanaporudi kutoka shule. Tunazungumzia watu kupotezwa, yaani mtu mzima, yaani kama mimi vile usikie baadaye sijafika nyumbani, lazima ujiulize mara mbili mbili, yaani Jebra na akili timamu, akili hajafika nyumbani, si ndio hivyo? Kwa hiyo tunazungumzia juu ya kupotezwa kwa raia. Kwa hiyo nitasema vitu vichache in brief, kwa sababu hatuna mechanism nzuri ya kisheria, ni ngumu sana kutrace as to when watu wameanza kupotezwa. Enforced disappearance imeanza lini, lakini ni miaka toka enzi za zamani haya matukio yapo. Lakini kwa data ambazo ziko available ukiziangalia ni kwamba tuna sheria kwa mfano ambayo inatoa mwongozo juu ya habeas corpus, mtu akikamatwa tofauti kinyume na utaratibu, si ndio hivyo? Kanuni ambazo tunazitumia ni za mwaka 1930 zamani, si ndio hivyo? Yes, lakini haya matukio yamekuwepo. Kwa mfano 2021 Legal and Human Rights Center walitoa ripoti yao kuonyesha kwamba kwa mwaka huo kulikuwa kuna reported case kama 12 ya watu kupotea maeneo ya Lindi na Dar es Salaam. Lakini pia Tanganyika Law Society na sisi tuna statement yetu ambayo tumetoa zaidi ya watu 84 nadhani walikuwa hawajulikani na walipotea. Lakini pia Boniface Jacob ni miongoni mwa watu ambao kwenye mtandao wa Twitter wamekuwa wakiripoti haya matukio, si ndio hivyo? Hizo ni sehemu ambazo tunaona na yeye alitoa taarifa zaidi ya kesi 40 na kitu ambazo zilikuwa ziko reported za watu kupotea. Kwa hiyo nilitaka kugusia kwanza kwenye hilo, lakini pia kufahamu maana halisi ya enforced disappearance under international law inatambulikaje. Kuna several convention ambazo zinahusiana na enforced disappearance ya watu, si ndio hivyo? Ambapo Tanzania changamoto yetu ni kwamba hatuja ratify hizo convention wala hatujaweka sehemu ya sheria zetu. Kwa hiyo hizo ni changamoto. Kwa hiyo nadhani presenters wengine watagusia zaidi kuhusu conventions wanapozungumzia kuhusu mechanism ya protection. Lakini tuna declaration ambayo ilikuwa mwaka 1992, baadaye ilikawa empowered kuwa convention ambayo ikaanza kufanya kazi toka mwaka 2010, lakini sisi bado. So kwenye enforced disappearance maana yake ni kwamba inaweza ikawa arrest ya kawaida, detention, abduction or another form ya kumfanya mtu ashindwe kupata uhuru wake wa kwenda anapotaka. Si ndio hivyo? Kwa hiyo inaweza ikaanza kwa mtindo huo. Kwa hiyo inaweza kawa normal arrest, detention or abduction or any other form ya ku deprive liberty ya mtu. Lakini it has to be by agents of the state, sawa? Agents of the state, by persons or group of persons act with authorization, support or acquiescence of the state. Kwa hivyo vitu vyote vinaangaliwa kwa pamoja. Kwa hiyo tunaangalia pia mazingira namna hiyo. Kwa hiyo acquiescence ni kama vile kuridhia, whether direct or indirect. So the consequence, vitu vinatokea, hatua hazichukuliwi au zinachukuliwa kwa geresha. Kwa hiyo zikichukuliwa kwa geresha inaonekana kama tunaridhia vitu hivyo kutokea. Then It has to be followed by refusal. Inakuwa followed by refusal kwamba huyu mtu hatuko naye, hatunaye huyu. Kwa hiyo ukishakuwa kuna element za namna hiyo, hiyo inakuwa enforced disappearance. Ndio maana nikasema sio voluntary disappearance, huyo mtu anakuwa hajapotea. Then kwa hiyo kuna element kama tatu za kuconsider kwenye hiyo definition ambayo nimeisema hapo awali. Element tatu ambazo zinatakiwa kuziconsider ili kujua kwamba huyu mtu amepotezwa, si ndio hivyo? Hajapotea, amepotezwa. Kwa hiyo lazima kuwa kuna element ya kwanza ya deprivation of the rights, kukandamiza ule uhuru wake wa huyo mtu. Lakini lazima involve government officials at least indirect by or by quiescence. Kwa hiyo moja kwa moja au ndivyo sivyo, lakini lazima kuwa kuna huo uhusiano au kuna element za namna hiyo. Kwa hiyo kunakuwa kuna vitu vya hivyo vinaangalia, lakini at the last element ni refusal to disclose the fate. Kurefuse kusema kwamba huyu mtu yuko wapi, kama ilivyotokea kwa Kombo Tanga, si ndio hivyo? Kwamba watu wanasema hajulikani, hajulikani alipo, wanasema sisi huyu mtu hatuna, lakini baada ya muda vyombo vinasema tuko naye huyo. Kwa huo muda kapotezwa, kwa huo muda kafanya nini? Kapotezwa, hajapotea huyo. Then from there, jambo jingine ambalo nilikuwa nataka kuligusia kwenye maana ni there are some few concept ambazo lazima tunapojadili mjadala tuviangalie, si ndio hivyo? Kwa mfano kwenye concept ya victims. Victims mara nyingi tuna consider yule mtu ambaye kapotea, kwamba kapotea fulani, tunamwangalia yule au fulani hajulikani alipo, lakini victims ni zaidi ya yule muhusika. So victims tuna consider sio yule tu, tunaangalia broadly, tuna consider sio wale individuals tu, lakini pia familia yake au watu ambao wana intervene kumwassist au rafiki zake au watu wa karibu. Watu wote hao ni victims. Kwa hiyo ukiconsider inapotokea swala la watu kupotezwa, sisi wote ni victims. Watu wote, kwa sababu moja kwa moja tunahusika, tuna feel upotevu wa yule mtu. Kwa hivyo ni vitu vya ku consider. The other key terms ukiacha neno victims, pia tunataka tu consider neno disappearance. Nadhani nilikuwa nataka kugusia short term disappearance, si ndio hivyo? Disappearance tunafikiria ni akina Ben Saanane, akina Azory Gwanda, si ndio hivyo? Wamepotea, hawajulikani walipo. Lakini inaweza ikawa pia ikatokea short term disappearance. Inaweza ikawa short term disappearance, though hakuna definition kwamba ka disappear kwa muda gani. Inaweza ikawa kwa masaa, inawezekana kwa siku, wiki, mwezi, mwaka au milele. Zote hizo ni disappearance. Kwa hiyo sio ukasema kwamba disappearance ni lazima mtu asionekane. As long as zile elements zina fit ambazo nimesema hapo awali. Kwa hiyo pia kuna short term disappearance. Kwa hiyo lazima tu consider tunapojadili kwamba tunavyosema enforced disappearance tunamaanisha nini? Sio tukawa tunafikiri watu fulani wamepotea forever. Hata akipotea wiki moja, hata kama ni siku, hata kama ni masaa, lazima watu wajue huyu mtu yuko wapi. Kuna kipindi ambacho watu wanakaa wanahenga, hawajui mtu yuko wapi. Yes. Lakini pia kuna missing or disappearance. Lazima tutofautishe hapo. Missing mara nyingi inatokea sehemu ambapo kuna vita au mafuriko, watu wanakimbia, hawajulikani walipo. Si ndio hivyo? Na missing always is not a crime. Yaani mara nyingi missing matokeo yake sio kosa. Ndio hivyo? Kuna watu si mnaangalia ITV unakuta jioni mtu kapotea, sijui nani nini anatafutwa, sijui nini, au kwenye magazeti. Kuna missing za mtindo hizo. Kwa hiyo tutofautishe missing na nini? Na disappearance. Tutofautishe hilo jambo, tutakuwa tuna mjadala wa kutosha. Kwa hiyo hapa tunazungumzia kuhusu enforced disappearance. So missing does not always imply the commission of a crime. Lakini enforced disappearance is a crime under international law. Na wenzangu watagusia. It's a crime under international law kama disappearance inatokea kwa muda fulani ina target watu wa aina fulani, watu wenye mlengo fulani. That's a crime under international law. Na ICC wana uwezo wa kufanya prosecution kama kutoka kuna evidence ya missing, ya enforced disappearance ya watu wenye mlengo fulani wa aina fulani, kwamba kwa frequency tunaona kuna, kwa miaka hii tunaona kuna aina fulani ya watu wanafanya nini, wanapotezwa. Then there are some few cases, kwa sababu hatuwezi kujadili kesi nyingi sana. I can't discuss all of them, lakini kuna few, kwa mfano kesi za kina Beni Saanane, watu wanafahamu namna ambavyo ilitokea, mpaka leo haijulikani kwamba yuko wapi au nini kilitokea. Those are some of the enforced disappearance, kwamba mtu mzima mwenye akili timamu, there are some element kutokana na msimamo wake wa kisiasa au namna anavyo criticize, ghafla tu anapotea. Kwa kama kuna element za mtindo huo, hilo linakuwa ni enforced disappearance. Can you go to another case? Azory Gwanda ni miongoni mwa mifano ya kesi ambazo za enforced disappearance. Lakini it has been a common kwamba kwa watu kusema kuna watu wamekuja nyumbani kwangu, wamejitambulisha kama askari, wamemchukua mume wangu, wamemchukua mdogo wangu, wamemchukua baba yangu, wamemchukua kaka yangu, wamemchukua mdogo wangu, wameondoka naye. It might be wanaweza wakawa sio, lakini kama kuna uchunguzi wa kutosha, kama inaonekana kuna ushahidi wa kuridhia, that's enforced disappearance. That's enforced disappearance. Yes, can we go to another case? Some of the cases, kwa mfano za kina Simon Kanguye, James William Shije, kuna kipindi wakina Mdude Mpaluka Nyagali kwa muda, wakina Eric Kabendera, si ndio hivyo? Wakina Eric Kabendera, wakina Abdul Nondo, wakina Tito Magoti, wakina Roma Mkatoliki, Mo Dewji na wengine wali undergo hiyo. Kwa hiyo hata kama mtu baadaye alikuja kupatikana, hata kama mtu baadaye alikuja kuonekana, haimaanishi kwamba hakuna enforced disappearance. Sio lazima hiyo total disappearance, yani asionekane kabisa. Kwa hiyo kama kuna kipindi mtu anakuwa ametekwa, amekamatwa, lakini whereabout yake haijulikani, inakuwa ni changamoto. Hizo ni miongoni mwa kesi ambazo na nimejaribu kuzigusia. Can I go to another case? Yes, huu ni mfano mmoja hapo, ni kesi ya Eric Kabendera. The fact are known kwenye kesi kwamba alikamatwa na maafisa usalama, tukatafuta, tukaambiwa hayupo, hatunaye, si ndio hivyo? Lakini kawaida mtu kufika Oysterbay akakaa kule nyuma kwenye parking, kwa sababu baadaye sisi alikuja kutuambia, nyie mnaingia pale counter mnamuulizia bana Eric yupo. Askari anatoka pale anaita kwa sauti kule ndani kwa watu ambao kwa mabusu, jamani kuna Eric huko? Hayupo. Lakini sasa mimi nilikuwa kwenye gari nawaona mnaingia mnatoka, mnaingia mnatoka. Kwa hiyo vitu kama hivyo ndio enforced disappearance yenyewe. Another person, Sativa. Though kuna ongoing investigation inaendelea, lakini the fact has to be told. Si ndio hivyo? Yeah, lazima tuzungumze. Lakini mtu ambaye alikuwa kwenye shughuli zake anatoka na anaenda sehemu, anapigiwa simu na dalali, bwana njoo, wanamchukua mtu wanamuingiza kwenye gari, wanaenda hasa, bwana mimi nilikuwa garage nyuma pale Oysterbay, nikapelekwa huku, nikapelekwa huku, nikapelekwa huku, nikasema hivi na hivi, lakini nina evidence. Ndio maana nikasema japokuwa kesi ipo bado zinaendelea investigation, lakini pia kuna civil suit ambayo iko on pending, lakini ni miongoni mwa vitu ambavyo viligusa watu wengi wakazungumza kuhusu enforced disappearance. Other things, wakina Soka na wenzake, wakina Chaula, wakina Dionizi, ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaendelea kwenye taifa letu. Kwa hiyo kama kuna enforced disappearance alafu hakuna a serious investigation ambayo inaendelea au ambayo iko reported, that's enforced disappearance. Whether tuseme tusiseme, tukajifanya kama vile alipo lipo kwenye jamii yetu. Hata kama inawezekana kuna evidence haziko traceable enough kusema kwamba nani anahusika nani, lakini kuna enforced disappearance, watu wanatakiwa wanajua fulani kaenda wapi. Kwa lazima vitu vya namna hiyo ni vigumu, lakini lazima tuzungumze, lazima tuviseme kwamba enforced disappearance ipo, na ipo kwa sababu Kuna vitu kadhaa ambavyo nimevieleza hapo toka awali. Cha kwanza, huyo mtu anakuwa amekuwa deprived his liberty, amechomolewa kutoka kwenye jamii, hajui yuko wapi. Amechomolewa na nani? Kunaweza kuwa kuna debate hapo, si ndio hivyo? Nani kamchukua? Lakini je, kuna enough shughuli zinafanyika hapo za kuonyesha kwamba haturidhii kinafanya nini kinachotokea? Ndio maana tukasema inawezekana ni authorization of the state, whether direct or indirect or by acquiescence. Then from there, hamna mtu asiyefahamu story ya mzee Ali Kibao, si ndio hivyo? Yes. Kwa hiyo vitu kama vya namna hii ni lazima tuzungumze kwamba vinatokea kwenye nini? Kwenye jamii yetu. Katika hali ya kawaida ambapo raia wanafikiria kwamba wako salama, you don't expect mtu wa kawaida kwamba eti ni jambazi afike pale asimamishe gari Tegeta pale kwenye watu wengi, aingie amchukue mtu amtoe, haiwezekani. Haiwezekani. Si ndio hivyo? Yes, haiwezekani mtu raia wa kawaida akafanya hivyo. Hawezi kuwa na huo ujasiri. Hawezi akaenda eneo la wazi la namna ile. Kwa hiyo ni vizuri kama investigations zinafanyika au jambo linafanyika, lifanyike openly, lijulikane, ili mtu asije akasema tunaridhia kinachofanya nini, kinachotokea. Yes. Sasa hivi vitu vina impact gani kwenye jamii yetu? Enforced disappearance ina multiple layers of suffering and damage. Kuna madhara makubwa sana yanatokea kwenye jamii yetu tukivikalia kimya, si ndio hivyo? Kwa sababu frequency ya watu ambao wanakuwa wana undergo enforced disappearance mara nyingi wana undergo torture na constant fear for their lives. Mara nyingi huyu ukimwangalia huyu mmoja, mara zote, mara nyingi wana undergo torture. Kwa sababu torture sio lazima upigwe, si ndio hivyo? Ukikaa muda mrefu tu hujui unako, hujui ulipo tu, hiyo ni torture kubwa sana. Kwa hiyo consequence moja hapo, mara nyingi wana undergo torture, lakini pia their families wanakuwa wanapata suffering kwa sababu hawafahamu watu wao wako wapi. Also on the victim who has been removed from the protection of the law. Kwa sababu mara nyingi tunazungumza kwa sababu unafeel uko protected, si hivyo? Wakikutoa hapa ulipo ukaweka somewhere in black, hujui unako, ni changamoto. Sawa, hilo linakuwa ni nini? Ni tatizo. Kwa hiyo mtu akishakuwa removed anago constant fear, torture, mara nyingi familia zinasuffer kwa sababu zinakuwa hazijui watu wao, wapendwa wao wako wapi. Na pia familia zinakuwa hazijui, nimesema watu wao wako wapi. Kwa hiyo wana undergo emotional, na mwisho wa siku ile emotion na feeling inakuwa ni kubwa sana, kwa sababu wanaweza kuwa wanasubiri mtu ambaye hawezi kurudi tena. Those are some of the challenges. Yes, twende nyingine. Lakini pia having been removed from the society, wengine mwisho wa siku ultimate yao inakuwa ni kifo au wana undergo pain kama ambavyo nimezisema. Yes, let us go to another presentation. Then pia from the families of the disappeared persons, na wenyewe wanaweza kawa wana undergo struggle on their daily survival, kwa sababu unakuta yule mtu mara nyingi ndo breadwinner wa society, ndo breadwinner wa jamii, si ndio hivyo? Wa familia. Kwa hiyo ukimuondoa yule breadwinner, familia nzima inateketea. Mama, watoto, shule zao, afya zao, kila kitu chao. Then from there jamii pia inafanya nini? Inapata suffering. Kwa mfano familia, kifedha na vitu vya namna hiyo. Let's go to the another effect. Sometimes kuna wengine wanakuta hata namna ya kupata fidia inakuwa ni changamoto kwa mifumo ambayo ikiwa ya ovyo. Kupata fidia kutokana na madhila ambayo yanamkuta mtu inakuwa ni nini? Ni changamoto. Kwa sababu ya muda twende kwenye jambo jingine. Kwenye community, kama nilivyosema, jamii mara nyingi enforced disappearance ina create fear na terror. Kwa nini? Kwa jamii. Ndio madhara makubwa hayo, kwamba inawezekana shughuli inafanyika ili kusend a message kwenye society, kueneza uoga, ndio madhara. Au kama sio uoga kwa jamii, then mwisho wa siku inaweza ikapelekea kwa kuna nini? Kuna machafuko. Yaani watu wakiwa wanapotea huku A, B, C, D.
Inakuwa inaleta nini? Changamoto, inaleta machafuko. Kwa hiyo ni vizuri tukadhibiti vitu mapema ili mwisho wa siku tusije tukaingia kwenye huo mkumbo wa machafuko. In conclusion, nafikiri tunatakiwa tuangalie namna ya kuratify hizo convention ambazo Tanzania ni sehemu ya wanachama ili tuonyeshe kwamba kama jamii ni sehemu yetu, lakini ni wazi sasa kwa serikali kuangalia namna gani tunarekebisha mifumo yetu ya kisheria ili iendane na wakati. Kwa mfano, ni aibu kutumia kanuni za habeas corpus za mwaka 1930. Yaani kanuni za mkoloni tunatumia mpaka leo. Ndio maana unaweza ukafungua kesi ya habeas corpus ukashangaa imepakia baada ya mwezi mmoja. Lakini mtu hajulikani alipo, kesi inapangwa baada ya mwezi mmoja. Ndio watu wanashindwa kuresort kwenye mahakama, wanaamua aende kwenye sehemu nyingine sasa. Si ndio hivyo? Kama ni kufanya vurugu, kama si ni kufanya nini, lakini mahakama ikikaa vizuri na kanuni nzuri zinasaidia. Asanteni sana.
Asante sana, asante sana, makofi mengi tena kwake tafadhali. Asante sana wakili Jebra Kambole, tunakushukuru sana. Makofi ya mwisho tena ya nguvu kwake tafadhali.